Tanzania imeorodheshwa katika ripoti ya Umoja wa Mataifa kuwa miongoni mwa nchi zenye watu wasio na furaha duniani. Ripoti hiyo inayotolewa kila mwaka, pamoja na mambo mengine, imezingatia kipato cha mtu mmoja mmoja, biashara, siasa na huduma muhimu za kijamii. Je, nini kinasababisha wananchi wa Tanzania wasiwe na furaha? Kutoka Arusha, jiji lililo na mwingiliano wa kibiashara wa biashara za kimataifa na eneo muhimu kwa siasa za Tanzania, mwandishi wetu Veronica Natalis na taarifa kamili.
Katika ripoti ya mwaka huu, Tanzania imeshika nafasi ya 147 kati ya nchi 153 zilizofanyiwa utafiti duniani. Hiyo ni nafasi ya sita kutoka mwisho, ikiiweka Tanzania katika hali mbaya ya watu wasio na furaha duniani. Katika ukanda wa Afrika Mashariki, Burundi imeitangulia Tanzania kwa kushika nafasi ya 140, huku Rwanda ikiwa na hali mbaya zaidi kwa kushika nafasi ya 150, ikiwa ni nafasi ya nne kutoka mwisho. Japo Tanzania imetajwa na Benki ya Dunia katika orodha ya nchi za uchumi wa kipato cha kati, lakini ripoti ya furaha duniani ya Umoja wa Mataifa inasema kwamba uchumi wa mtu mmoja mmoja unawafanya wananchi kutoka nchi zilizoorodheshwa kushika nafasi ya chini wasiwe na furaha. Ili kupata uhalisia wa jambo hili, nimezungumza na Diana Lema, mfanyabiashara wa kati hapa jijini Arusha, ili anipe mtazamo wake.
Kwa mfano, kipindi cha nyuma mtu ulikuwa unaweza ukaishi ndani ya siku kwa matumizi yako tu una uwezo wa kuipata shilingi 10,000 na shilingi 10,000 ikakidhi mahitaji yako, lakini kwa sasa hivi hivyo tunaumia, tumebaki tu na huzuni, tumebaki tu hatuna furaha kwa hivi vinavyoendelea.
Sababu nyingine ambazo zimezingatiwa na ripoti hiyo ni huduma muhimu za kijamii na watu kujihisi kuwa sehemu ya nchi. Arusha ni miongoni mwa miji mikubwa nchini Tanzania yenye mwingiliano wa biashara za kimataifa pamoja na eneo muhimu kwa siasa za Tanzania. Baadhi ya wanasiasa wanasema ubinywaji wa demokrasia, uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa kujieleza bila uoga na harakati za kuua vyama vya upinzani ni miongoni mwa mambo ambayo yanawafanya Watanzania wasiwe na furaha.
Haki za binadamu ambazo tumeona wengine wakiuawa, taarifa mbalimbali ambazo zinashtua mioyo. Huwezi kufurahia mambo kama hayo yakiendelea katika nchi. Lakini pia kuna ukosefu wa ajira katika nchi yetu. Vijana wengi tuko mitaani, hatuna kazi, hatuwezi kuwa na furaha kwenye nchi.
Watanzania kweli hatuna furaha, tumeamua kunyamaza, kumwachia Mungu aweze akatupa majibu, kwa sababu kimsingi hatuoni kama tume imetenda haki au imefanya haki kwa uchaguzi huu. Kwa hatuna furaha kwa sababu tumechaguliwa viongozi ambao sisi wenyewe hatukuwachagua, walichaguliwa na tume na sio wananchi waliowapa kura, walipewa kura na njia zingine ambazo si za haki.
Finland inachukua nafasi ya kwanza kama nchi ya watu walio na furaha zaidi duniani ikifuatiwa na Denmark na Switzerland. Veronica Natalis, DW, Arusha.
Mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi nchini Tanzania, James Mbatia, amesema chama hicho kimetafakari kuhusu yale yaliyojiri wakati wa uchaguzi mkuu na kubaini kuwa njia pekee ya kuponya majeraha yanayolalamikiwa na upinzani ni kuanzishwa kwa mwafaka wa kitaifa. Kauli ya kiongozi huyo wa upinzani ni sehemu ya mwito unaoendelea kutolewa na vyama vya upinzani ambavyo vinalalamika kuhujumiwa wakati wa mchakato wa uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 28. George Njogopa na taarifa zaidi.
Kiongozi ambaye amezungumza kwa mara ya kwanza tangu kumalizika kwa uchaguzi uliotoa ushindi wa kishindo kwa chama tawala CCM amesema chama hicho kimebaini ubaguzi wa ndani wa taifa ndio unaoimaliza zaidi Tanzania kuliko ule wa kutoka mataifa mengine. Mbatia, ambaye ni sehemu ya vigogo wa upinzani walioanguka katika majimbo yao yote ya uchaguzi, amesema namna bora ya kutanzua hiyo ni kuanzisha mwafaka wa kitaifa.
Hisia zetu kwa ujumla kuhusu mchakato wa uchaguzi mkuu haziwezi kuwasilishwa kwa maneno, lakini wote wenye nia nzuri na Mama Tanzania kwa kupitia nafsi zao wanaweza kusikia au kuelewa hisia za wengi kwa muda huu. Hisia hizi zinachoma kwa kiasi kikubwa kichaka kilichotuhifadhi sisi sote, yaani Mama Tanzania.
Tangu kufanyika kwa uchaguzi uliopita ambao ni wa sita kufanyika nchini tangu kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi mnamo mwaka 1992, mito imekuwa ikiendelea kutolewa na makundi mbalimbali yanayotaka kuwepo kwa duru ya maridhiano.
Upinzani kwa kiasi kikubwa unadai kwamba uchaguzi huo ulitawaliwa na visa vingi vya udanganyifu, ukitaja mambo kama kuzuiliwa kwa mawakala wake kuingia katika vituo vya kupiga kura kwamba ni moja dosari zilizosababisha vyama hivyo vifanye vibaya. Vyama hivyo pia vimekuwa vikiorodhesha madai ya kubainika kwa kura bandia, madai ambayo hata hivyo awali yamewahi kupingwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Kama sehemu ya kuonyesha kilio chao, hivyo karibuni baadhi ya vyama hivyo vilitangaza kuitisha maandamano ya amani nchini kote, maandamano ambayo hata hivyo yalikwama baada ya jeshi la polisi kuwatia mbaroni waratibu wake. Akisisitiza haja ya kuwepo kwa mwafaka wa kitaifa, Mbatia amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo kwamba chama chake kinaona kwamba hakuna njia nyingine itakayoweza kudumisha umoja na mshikamano miongoni mwa jamii iwapo jamii hiyo itashindwa kufikia makubaliano ya kuelewana.
Sasa mkisharidhiana, yale mliokubaliana ndio yanakuwa sasa maelewano, na hayo maelewano ndio yanazaa mwafaka. Tulipozungumza kwenye ilani yetu, tutazaa katiba mpya baada ya kukaa meza ya maridhiano. Tanzania tunahitaji dunia kuliko dunia inavyohitaji Tanzania.
Wito wa viongozi wa kisiasa unaokuja wakati ambako wabunge walioshinda katika uchaguzi uliopita wakiwa tayari wamekula viapo vyao bungeni na kesho siku ya Ijumaa wanatarajiwa kukusanyika bungeni kwa ajili ya kusikiliza hotuba ya Rais John Magufuli atakayewasilisha kwa mara ya kwanza hotuba yake akielezea vipaumbele vya serikali yake kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Na mwenzangu Angela Mdungu amekuwa akipitapita katika mitaa ya mitandao ya kijamii kutujuza yaliyomo. Angela, kama unanipata, umekusanya yapi wakati huu?
Na kupata vizuri kabisa John Juma, na nina furaha na moja kwa moja bado yanajadiliwa mengi kutoka bungeni Tanzania.
Asante.
Huko spika wa bunge hilo Job Ndugai amevitaka vyama ambavyo bado havijapeleka wabunge wao, yani wa viti maalum, kufanya hivyo, na nikimnukuu anasema ingekuwa hizo ni nafasi za wanaume wangeshafika siku nyingi hapa. Ukumbuke kwamba kuna vyama vya upinzani ambavyo vinapaswa kuwa na hawa wabunge wa viti maalumu kama katiba inavyoelekeza. Sasa inaonekana kama vyama hivyo vimegoma kupeleka wawakilishi hao hadi hivi sasa. Maoni yako hivi kuhusu kauli hiyo? Minde yeye anasema si mlisema upinzani wanakwamisha maendeleo, sasa mnawataka wa nini bungeni? Watawakwamisha, sisi tunataka maendeleo mliosema. Lakini Yuzo ameandika, yeye ameonyesha emoji za kucheka kisha akaandika bunge liwe 100% chama tawala ili nchi iwe kama Ulaya. Haya, tukienda kwenye jingine, wakati huu pia kunajadiliwa habari kuhusu muuguzi wa watoto ambaye leo amepandishwa kizimbani akikabiliwa na kesi ya kuwaua watoto wachanga 8 na kujaribu kuwaua wengine 10 katika hospitali ya Chester huko Cheshire, Uingereza.
Kisa
John, huyu muuguzi yeye ambaye ana miaka 30, wanasema kwamba alikamatwa baada ya ongezeko la vifo vya watoto kwenye hospitali alikokuwa akifanya kazi na vilitokea kati ya mwaka 2015 2016.
kwa sababu gani?
Kwa hiyo akawa anakamatwa, anafanyiwa uchunguzi, anaachiliwa. Na ripoti ya uchunguzi inasema kuwa watoto waliokufa ambao Lucy anadaiwa kuhusika na vifo vyao wote walikutwa na alama kwenye mikono na miguu yao, yaani ni vifo vya aina moja. Na alikuwa anawafanya nini hasa? Taarifa hizo bado hazijawekwa wazi. Bila shaka hilo litabainika kadri kesi ya muuguzi huyo itakavyoendelea kusikilizwa. Maoni yako hivi.
Naam.
Mo anasema kweli dunia tambara bovu, tumefikia ukatili wa aina hii. Mwenyezi Mungu tusaidie. Gevas ameandika inawezekana kabisa huyu dada ni mgonjwa wa akili. Watu wanaofanya kazi kwenye sekta zinazohusika moja kwa moja na uhai wa mtu wanapaswa kupimwa akili na mamlaka husika zijiridhishe kabisa kuwa wako sawa vichwani mwao.
Tuachie hapo Angela, hata mimi nahisi labda ana tatizo la akili ama ana sababu fiche.